Otala has been involved in a road accident along the Malaba-Bungoma highway. The envoy, who was on her way to Nairobi, is admitted at the Life Care Hospital with a fracture on her left leg. The accident occurred after the car that she was traveling in got a tire burst and rolled several times. According to Life Care Hospital Medical Superintendent Dr. Victor Ngani, the Ugandan envoy will be airlifted to Nairobi to receive treatment closer to her home. Dr. Ngani also confirmed that the driver and the house help of the High Commissioner suffered minor injuries and were treated and discharged.
Gari imepata tire burst ikiwa karibu mita 50 na ikaja aliroll wakati alikuwa anaepuka kugonga mtu wa pikipiki, ka lose control ndio ikaanguka.
Ambayo limebeba ambassador kutoka Uganda anayekaa Kenya kurepresent Uganda, na ilikuwa kwa speed ambao sio kubwa, lakini ilikuwa speed but ilikuwa imekuwa na mizigo nyuma, so ikawa ni imekapasuka tairi ya nyuma ya right ikapambuka yote. So ilipotoka ndio driver akajaribu vile ilijaribu ikarolu hapa, na driver alijaribu kuepesha kuingia kwa trailer za peleka mizigo, na pia akajaribu kuepesha kuua watu wa pikipiki kando. So ndio ikaenda ikatoka upande wa left ikaingia right ikaroll, but tukajaribu kuokoa wenye walikuwamo wote na wamepelekwa kwa hospitali.